Sema msilewe kwa mvinyo, bali mlewe kwa Roho Mtakatifu. Katika hii maisha ambayo tunaishi, nimekuambia kuna ile point, ile setting point yenye Mungu aliset Adam. Ni point ambayo mtu ana feel high spiritually, ana feel kama ako high spiritually. Mwanadamu ameumbwa kulewa, na kulewa huko ni kulewa kwa Roho Mtakatifu. Ukiona watu wanavuta bangi, ukiona watu wanavuta sigara, ukiona watu wanakunywa busa, ukiona watu wanakunywa chang'aa, ukiona watu wanakunywa Tusker, kuna kitu fulani wanatafuta. Kuna kitu fulani wanatafuta ambacho kitu hicho hakipatikani huko. Kinawafanya kufeel wakiwa hai. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu fulani wanatafuta, kuna fellowship fulani wanatafuta, kuna dimension fulani wanatafuta tafadhali. Kuna dunia fulani wanatafuta. Si ati ni wajinga, kuna kitu wanatafuta, lakini ujinga yao ni kwamba wanatafuta mahali pabaya. Kwa nini Biblia inatuambia tulewe na Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu anaweza lewesha mtu. Akikulewesha unakuwa crazy, huwezi gonjeka. Unahisi ni kana kwamba uko na Mungu hapa kwa hapa. Unaanza kuona ni kama unakaa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Unaanza kudea mambo makubwa ambayo huko unadea. Unaanza kujaribu yani kufanya spiritual, kuinvent mambo katika ulimwengu wa roho. Unaanza kutembea in the realms of the spirit. Unaanza kuobserve vitu katika ulimwengu wa roho. Unaanza kufunuliwa maisha ya watu. Unaanza kufunuliwa mambo ya watu kabla hawajakuambia. Maana umelewa. Kuna walevi wakiongea anaongea kizungu na hata hakusoma kizungu. Hakusoma shuleni. Naanza kuongea kizungu. Inampeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Naanza kuona watu wawili wawili. Naanza kuona dunia inazunguka. Because kuna dimension ambayo mtu wa roho akilewa na Roho Mtakatifu anaingia hiyo dimension. Ndio Bible inasema ya kwamba tulewe na Roho, tusilewe na mvinyo, ambayo mvinyo iko na nini? Ufisadi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukilewa pombe hii ambayo watu wanakunywa, kuna vitu hiyo pombe ina attract. Kwanza ina attract usherati. Nionyeshe mlevi ambaye sio msherati. Ni rare sana kupata mlevi ambaye sio msherati. Pia ukilewa na Roho wa Mungu, kuna powers ambazo ina attract. Na sasa ni spiritual virtues, virtues of God, wema wa Mungu unaanza ku attract automatically. Bwana asifiwe sana. Nitafunga na Revelation 3:14 and 19. Biblia inasema kuna kanisa la Laodikia ambayo liliandikiwa barua. Akasema najua matendo yenu, lakini mko na shida moja ya kwamba nyinyi ni vuguvugu, lukewarm. Lukewarm Christian. Kristo ambaye sio moto na tena sio baridi. Na Mungu anasema